Kundi la wapiganaji lililotishia kutoshiriki mapigano kwa ajili ya Urusi huko Ukraine, Wagner, limesema Urusi imeahidi silaha za kutosha. Umoja wa Nchi za Kiarabu umerejesha serikali ya Syria katika umoja huo baada ya zaidi ya muongo mmoja kutengwa. Na idadi ya waliokufa kutokana na mafuriko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia watu takriban 400. Habari kamili. Moscow. Kundi la wapiganaji mamluki la Urusi Wagner limesema Urusi imetoa ahadi ya kuwapa silaha za kutosha kusalia kuendelea na mapambano katika mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine baada ya kutishia kujitoa katika video iliyokuwa na maneno makali. Mkuu wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin amesema kwa mujibu wa majadiliano yaliyofanyika usiku uliopita, wameahidiwa kupewa risasi na silaha zote walizohitaji ili kuendelea na operesheni yao huko Bakhmut. Mabishano kati ya Prigozhin na jeshi la Urusi yaliibuka wakati wa operesheni za kivita huko katika mji wa mashariki wa Ukraine ambapo Wagner imeongoza mapambano. Haya yanatokea wakati Urusi ikiripoti kuongezeka kwa mashambulizi na hujuma za ndege zisizo na rubani huku kukiwa na uvumi na mashambulizi zaidi yanayotarajiwa kutokea upande wa Ukraine.
Да, готовы наблюдать, одним огонь.
Готов. Одним. Огонь. Наблюдай.
Еще один.